69 Media.
Exclusive updates.
Mtazamaji wa 69 Media, na hapa niko na mchambuzi nguli wa masuala ya soka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, Hans Rafael, na leo tunaenda kukuletea utondoti yakinifu kutoka kwake. Kunajua kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi, hususan wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans ambao wameshataja tayari bajeti ya msimu 2024 2025. Hans Rafael, mambo vipi?
Fresh.
Kwema kabisa.
Poa, karibu.
Asante sana. Tuanze na swala la wekundu wa Msimbazi Simba, limekuwa gumzo sana. Try Again alitangaza kujiuzuru ila Mo Dewji amemrudisha tena.
Well, ni issue ambayo nilijua itatokea kwa sababu Simba hakukuwa na utulivu kwa muda mrefu, and then ukiangalia timu imefanya vibaya kwa misimu mitatu mfululizo, hawana ubingwa wa ligi wa FA, na kwa bahati mbaya walikuwa wamejiwekea malengo ya kufika semi final kwenye CAF Champions League, ila kwa bahati mbaya kukosekana kwa quality na uongozi imara umewafanya Simba kutotimiza malengo yao. So kelele zilikuwa ni nyingi, kuna muda mpaka mashabiki wa Simba walitishia kutoingia uwanjani kutazama mechi za Simba. Kwa hiyo nilikuwa nategemea reaction kama hiyo ambayo imetokea. Mwisho wa siku Try jana amekuja, nadhani kwa kama saa 11:30 akaja hewani akazungumza jinsi ambavyo yeye ameamua kukaa pembeni na ameombwa zaidi na rais wa heshima Mo Dewji. Lakini mimi before mapema, kwa sababu hizi taarifa nilizipata kama saa 8 mchana kabla hata hajapanda, kwamba bwana Try anachokifanya yeye ni kukaa pembeni, afu Mo atakuwa mwenyekiti wa bodi and then baadaye Mo atakuja kumteua kama mjumbe wa bodi. So mimi nilishajua, na wanaofuatilia page yangu ya Instagram niliandika, ilikuwa kama saa 8 kuelekea saa 9, nikasema moto unawaka Msimbazi, kwa sababu nilijua kuna upande wa Mangungu unajaribu kupinga kinachofanyika, lakini pia kuna rotation ambayo inafanyika. So kilichofanyika nadhani sio kibaya kwa namna moja ama nyingine, lakini najaribu kujiuliza kwa nini iwe vile. Yaani unajua, nilikuwa nategemea Simba watafanya mabadiliko, watakuwa na uongozi mpya, yani watapata watu wapya ambao wanakuja kuleta ideas mpya. Lakini kwa bahati mbaya kilichobadilika ni vyeo, ila watendaji wamebaki kuwa wale wale. Yaani unajua, nyuma kidogo Mo tunasema alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, akamteua Try kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, yeye akaenda kupewa cheo cha rais wa heshima. Jana Try Again kamwomba Mo awe mwenyekiti wa bodi. Mo kakubali kawa mwenyekiti wa bodi, afu kamteua tena Try kuwa mjumbe wa bodi.
Kama ni mzunguko hiyo.
Yani ile ni rotation, yani kwenye tunasema katika lugha za kimpira tunasema ile ni rotation, au wale wazee wa kubeti tunasema ni both team to score, GG. Yani kinachofanyika ni watu wanabadilishana, ila watendaji ni wale wale. Ina maana hakuna chochote ambacho kimebadilika, akili ni ile ile, ideas ni zile zile za watu wale wale. Kwa hiyo ni inaleta ukakasi kidogo kwamba hichi ambacho kimefanyika kitakuwa na impact ya moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu ndo hao ambao wamekuwa wanafanya usajili madirisha 6 mfululizo, sajili zimekuwa zinakwama, pesa inaondoka bure. You see, wachezaji wengi wanasajiliwa, viwango vyao ni duni. Kwa hiyo hii ambayo imetokea ni basi tu unaweka akiba ya maneno, lakini sijui kama itakwenda kuleta impact ya moja kwa moja, kwa sababu kilichobadilika ni vyeo, ila watendaji ni wale wale.
Try Again alifunguka mengi sana, anasema kipindi anaingia Simba kulikuwa kuna viongozi watatu, ila mpaka sasa hivi kuna viongozi zaidi ya 60 plus. Anasema baadhi ya mafanikio mengi sana, vikombe takriban vikombe 7 ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii inaashiria kuwa ni wachezaji au ni uongozi?
Mimi nikwambie, uwepo wa viongozi wengi sio utendaji kazi bora. Sio kama tunaelewana. Uwepo wa viongozi wengi sio utendaji sahihi wa kazi. Kwa mfano nitakwambia, Chief Scout wa Simba, yule sio anaitwa nani, Mels, sio jina kidogo limenitoka, yule mzungu. Si mtu wa Simba. Lakini ndio huyo alimleta Sawadogo. Na wakati anahojiwa akasema mimi sikujua fitness ya Sawadogo, ni Chief Scout anazungumza hilo neno. Lakini si mfanyakazi wa Simba, si yupo pale, sana alipwa mshahara. Sasa unaweza ukawa unazungumza hivyo kwamba kuna wingi wa watu lakini utendaji kazi wao hawi sure enough, wanatimiza majukumu yao.
Muda mwingine it's better kuwa na wafanyakazi wachache lakini ambao wana impact kubwa kwenye timu. Unaweza ukafeli dirisha la kwanza, ukafeli dirisha la pili, watu wakakuelewa. Lakini madirisha 6 mfululizo umeshindwa kutengeneza timu ambayo ni competitive. Timu ina wachezaji ambao wanalipwa mshahara mkubwa kuliko wachezaji yoyote nchini, akina Miquissone, dola 20,000 kwa mwezi. Lakini kuna wachezaji wengi sana ambao wameingia mule ndani hawana mchango na pesa ya timu inaendelea kutumika.
Mpaka sasa hivi kwa wekundu wa Msimbazi Simba hamna thank you hata moja.
Thank you, nadhani zitafuata na wapo wachezaji ambao wataachwa. Yaani huo ni ukweli. Lakini kuwapa thank you wachezaji pale Simba halijawahi kuwa tatizo. Tatizo ni kuleta wachezaji sahihi watakao kuja kuziba mapengo yao. Aliondoka Sawadogo as a number 6, lakini Simba hawajawahi kupata namba 6. Baada yake wamekwenda kumchukua mtu kama Babacar Sali ambaye ni mo to box, box to box midfielder like Mzamiru Yassin, like Ngoma, like Kanute, like Mzamil, lakini hawana namba 6 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo issue haijawahi kuondoa waliokuwepo, issue ni kuleta wanaokuja ambao ni sahihi. You understand? Kwa hiyo najaribu kupata ukakasi kidogo kama hii rotation iliyofanyika ya viongozi kama itakwenda kuleta impact ya moja kwa moja.
Tugeukie upande wa pili, Young Africans wametaja bajeti yao kuongeza 10% kutoka bilioni 22 mpaka bilioni 24. Hii inaashiria nini msimu unaokuja? Maanake msimu huu wamefanya vizuri sana, maingizo yamekuwa bora sana kwa msimu huu mpaka kufika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika.
Unajua Yanga sasa hivi wana timu. Yanga hawajengi timu. Tayari wana msingi na wana timu. Ndio maana wanachukua ubingwa, ndio maana wamefika finali, wamefika quarter final, CAF Champions League, na kama sio goli lao kukataliwa la Stefani, walikuwa wanavuka, you never know wangeishia wapi. Hiyo inakuonesha unacheza na Mamelodi mechi mbili dakika 180 bila kuconcede bao lolote kwenye open play. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hii timu imekuwa na quality. Kwa hiyo tayari wana timu. Wanachotakiwa kufanya ni kuboresha baadhi ya maeneo, kuongezea nguvu na kuongeza competition kwenye maeneo muhimu. Kwa mfano, walivyompoteza Pacome kwenye timu, totally pengo lake lilionekana na hawakuwa na proper replacement. Khalid Aucho alivyokuwa suspended ana injury pia, Mkude aliingia, alicheza vizuri, lakini Yanga wangetamani kuwa na quality zaidi ya ile, you understand? Haikuwepo. Hii leo Yanga hawana winga ambaye ni explosive kwenye foot race, anaachia kweli kweli na ana quality ya kufunga mabao.
Skudu Makudubela hajadissolve.
Skudu ameshindwa kuclick, ameshindwa kuendana na mfumo wa timu. Hivi sasa Yanga bado wana struggle kupata a real number 9, mbwa mwitu kwenye box. Gede anafunga, lakini bado Yanga wanahitaji mtu kariba ya Mayele. Sasa lazima utengeneze budget ya kuweza kusajili hao watu, na kilichoongezeka wao wanahisi kitatosha kuweza kuboresha baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yako weak. I think timu ya Yanga inahitaji wachezaji wawili wenye quality muhimu. Inahitaji winga aina ya Makabi Lilepo, wanahitaji mshambuliaji namba 9 aina ya Fiston Kalala Mayele. And then wanaweza kuchukua kila wanachokihitaji.
Baleke uko nchini.
Baleke hana mpango na timu yote nchini. Amekuja kutulia. Nadhani nimeripoti kwenye page yangu kwa wafuatiliaji. Baleke amekuja kupumzika.
Prince Mpumelelo Dube, wekundu wa Msimbazi Simba amepeleka ofa pale Azam. Azam wakasema aongee na mchezaji, ila mchezaji amekataa ofa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii inaashiria kuna sehemu kasha saini
Dube atacheza Yanga msimu ujao.
Young Africans. Ana deserve kucheza pale.
Why? Si mchezaji mzuri au? Mchezaji mzuri.
Kwa hiyo kama ilikuwa wanalipa kisasi hivi cha Faisal Salum Feitoto.
Azam na Yanga wamekuwa na hali fulani hivi ya kunyang'anyana watu wao muhimu. Kwa hiyo aliondoka Bangala, akaondoka Fei. Naona sasa hivi sasa wao Yanga wanaenda kulipiza kwa kumchukua Prince Mpumelelo Dube. Maybe tusubiri tuone picha litaishia wapi, lakini huo ndo ukweli uliokuwepo.
Lomalisa Mutambala anahusishwa kuondoka kwenye viunga vya Young Africans. Kile ambacho alichokianzisha kashakimaliza, hana deni tena na wananchi, au bado nafikiria aendelee kupewa muda pale Young Africans?
Lomalisa ni mchezaji mzuri na alicheza vizuri msimu juzi, lakini msimu jana kiwango chake kimekuwa 50-50.
Na kuna muda unahisi kama Kibabage ndo alikuwa fullback mzuri wa Yanga upande wa kushoto kuliko Lomalisa. Amefanya vizuri. Kwa hiyo ulikuwa unategemea Yanga wanahitaji kuongeza quality upande ule, na possibly kuna mkongomani anaingia pale.
Hizo pateni umetupa hizo.
Nimekupa, chukua hiyo.
Stephane Aziz Ki, ofa zimekuja tayari. Akiondoka pengo kwa wananchi.
Akiondoka ni pengo kwa sababu unamwachia vipi top scorer wako wa timu? Usajili namba 1 wa timu yoyote bora duniani ni kujaribu kuwakeep wachezaji wako muhimu. You understand? Na ukitaja mchezaji muhimu wa kwanza wa Yanga ni Stephane Aziz Ki. Top scorer, goli 21, assist 8. Champions League umeona klasi yake anaionyesha dhidi ya kina Mamelodi Sundowns, dhidi ya kina Belouizdad. Kwa mchezaji kama huyo ungetamani kuwa naye kwenye timu. Na katika ligi yetu ya Bongo hakuna namba 10 mwenye creativity kama Stephane Aziz Ki.
Ila alikuwepo Mayele akamwacha.
Assist 8, ametengeneza nafasi nyingi kubwa, amefunga magoli mengi nje ya boxi, ana hat-trick 2, ni top scorer, ni free kick taker mzuri. Kwa hiyo unajaribu kuangalia quality anazokuofa. Yanga ungetamani kuwa naye msimu ujao.
Walikuwa na Mayele pia akamwachia akaenda Pyramid, ila Stephane Aziz Ki akaja kuzima ile kelele ambayo watu walikuwa wanasema bila Mayele Young Africans haiwezi kufanya chochote. Alikuwa top scorer wa shirikisho.
Unahisi issue ni tangu wamempoteza Mayele, wamepata proper replacement ya Mayele?
Bado.
Bado. Kwa hiyo inawezekana wamejifunza kwamba si kila mchezaji unatakiwa kumwachia. Kwa hiyo issue inayofanyika sasa hivi ni kwamba Yanga wanatamani kuendelea kubaki na wachezaji wao muhimu, afu pili waingie sokoni wanyofoe wengine muhimu waweke kwenye timu.
Kwa matajiri wa Azam, Adamu Adamu kashamwaga wino pale. Adamu Adamu amekuwa hana msimu mzuri Mashujaa. Akienda pale Azam nadhani kuna kitu gani anaenda kuongeza, maanake Mashujaa alikuwa hana msimu mzuri na sasa hivi Azam ina usajili, imeanza kufanya usajili bora sana, na hususan ukija kuangalia eneo lake analocheza kuna wachezaji wengi sana wanafanya vizuri pale.
Azam amesajili mshambuliaji wa Colombia, yuko pale tayari, lakini pia wanahitaji backup yake. I think watakuwa wanaenda kuachana na Diao, kwa sababu Diao amekuwa anasumbuliwa na majeraha hapa na pale, nadhani wanaenda kuachana naye. So possibly walikuwa wanatakiwa kupata washambuliaji wawili. Tayari wana Mcolombia na wameweka backup mshambuliaji mzao ambaye ni Adamu Adamu. Adamu Adamu kuna mechi ambazo utegemei anakuja kukupa, anakupa matokeo.
69 Media.
Exclusive updates.